Mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, sasa ile site yetu ya Kigamboni Full Shangwe ambazo kuna nyumba mbili ambayo ni hii hapa na nyingine hii hapa, ambayo hii kwa wadau ambao wananifuatilia, hii ya huku ambayo simama huku yenyewe ilikuwa na marekebisho, kwa maana hii slabu ambayo ilijengwa na fundi aliyepita ilikuwa haipo kwenye viwango vizuri, na hakuna kitu ambacho ni very important kama kwenye swala zima la slabu, kwa sababu ukipakosea hapa basi ni lazima utakuwa umekosea mfumo mzima wa nyumba, kwa sababu hapa ni sehemu ambayo kwanza ninaweza kusema ni sehemu fulani ambayo mtu lazima akae, yani unasikia joto, unasikia nini, ni lazima utakuja utabarizi hapa. Kwa hiyo ni sehemu muhimu sana. Kwa hiyo mafundi wenzangu, muhakikishe mnapopewa dhamana ya kuhakikisha mnajenga nyumba za watu, basi hakikisheni kwamba vitu kama hivi hapa mnavifanya vinakuwa kwenye viwango vilivyo bora. Msinjunge njunge kwa ajili mpate pesa, kwa sababu kwenye tasnia yetu ya ujenzi, mashallah, alhamdulillah, riski tunapata. Kwa hiyo tusio tunapata tena tunapata tena, yani tunatakiwa tumuhurumie mteja. Unapata lakini na mteja naye apate. Ndio kila siku nazungumzaga kwamba win-win situation. Usimuumize mteja na wewe upate riski, lakini usipate riski alafu mteja pia akaumia, unakuwa unakosea, hata Mwenyezi Mungu hapendi. Kwa hiyo mimi nimehakikisha hili zoezi zima la slabu nimelimaliza, na nimemaliza hii situation ya hii slabu kwa maana ya kwamba haitosumbua tena, halitashuka. Na ni hata mwenyewe ukiangalia tu mfumo wake, namna ambavyo nilivyoiboresha mimi, namna ambavyo nguzo nilivyoanza kuziotesha, kwa wadau wanaonifuatilia wanaelewa. Nimeweka base hapo chini, kuna nguzo za kutosha, kuna hii hapa ambayo ni tofali ya kulala hii ambayo na yenyewe ina support hapa kwenye kona. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo nilivyodhibiti. Kuna hizi nguzo ambazo mwanzo hazikuwepo, hizi nguzo za urembo tatu, yeye aliweka tofali za kusimama, lakini kwa sasa hivi unaona hiki ndio kitu ambacho nilikuwa nakisemea. Hii ndio kitu ambacho kilitakiwa kuwepo hapa before ya mimi kuja kurekebisha, lakini nobody is perfect. Yeye aliona kwamba akiweka tofali ni sawa, lakini nadhani sasa hivi unapata picha kwamba hata huu mzigo uliopo hapa utabebwa. Lakini pia fundi mwenzangu aliyepita hakuweka ili bimu. Nadhani unaona kuna bimu hapa katikati, kuna bimu hii ya kwanza, alafu kuna bimu hii hapa ya pili. Hizi zote hazikuwepo. Maana yake hii popote ilivyokuwa, natakiwa lazima kuwe kuna hizi bimu moja, mbili, ya tatu hii huku ambayo iko pembeni kule. Na hii kazi yake ni kwamba unapoweka hizi bimu ndo inabeba hii slabu, kwa maana hii bimu hizi zote tatu zinakuja kufungamana na bimu hii hapa. Nadhani unaona kuna bimu, na ukiangalia wewe mwanzo hakukuwa na hizi partition, ilikuwa liko full. Sasa huwezi kutengeneza slabu ambayo ni kubwa kiasi hiki alafu usiweke hizi bimu ambazo ndio mama, tunaweza kusema ndio nguzo za ndo muhimili mkubwa wa hii slabu. Kwa hiyo hii bimu ya hapo unayoiona itakuja itashikwa na ukuta huu hapa ambapo itakaa pale, alafu kuna kona pale ambayo inaenda ina support kule. Kwa hiyo hiki kinachokuja hapa moja kwa moja kinakutana na hapa, kinakuja kubebwa na ukuta huu ambao nimeweka tofali ya kulala, alafu inaenda moja kwa moja kwenye nguzo. Lakini pia hapa mwanzo yeye alikosea, kuna bimu hii hapa. Umeona hii bimu yeye hakuitoa, ambayo mimi nimeitoa, inaenda kuwa supported na ile nguzo ya kule mwisho. Si umenielewa mpaka hapo? Ambayo hizi nguzo bado hatujamwaga, tutamwaga hizi nguzo ambayo itaenda kuwa supported na hizo. Kwa hiyo mwisho wa siku tunapata kitu ambacho ni the best. Sasa hivi tunasuka nondo huko juu, ili nadhani ikimpendeza Mwenyezi Mungu kesho kutwa tunaweza tukafanya zoezi zima la kuanza kumwaga hizi slabu and then tuendelee na mambo mengine ya ngazi na nini, lakini nikulete pia huku uone namna ambavyo tunakimbiza, maana tunakimbizana na muda pia, kwa sababu muda ni mchache na nyumba imeshafanyiwa hii, tushaifanyia repair nyingi nyingi sana. Kwa hiyo tusimchoshe mteja wangu, anatakiwa aone matokeo ya nyumba yake kwa haraka sana. Kwa hiyo tunahakikisha tunafanya kazi kwa haraka mno. Bimu nazozizungumzia zile, ile bimu kubwa ni hili hapa, ambalo ukiangalia ili bimu, huyu bosi wangu mimi hayupo Bongo kabisa. Lakini kwa nini nimesema hayupo Bongo? Kwa maana ye mwenyewe anaona hii nondo ni nondo ya milimita 16. Fundi mwenzangu wa kufanya hili jambo, yeye aliweka nondo za milimita 12. Nasema hayupo Bongo kwa sababu usije ukasema labda kwa sababu yupo na nini. Hayupo. Kama kuona anaona kwenye video kama ambavyo wewe unavyoona.
Lakini nimemwekea nondo ya milimita 16 kwenye bimu zote za hiyo slabu. Sasa ni namna gani ambavyo unaweza kupata fundi ambaye atakayekuwa mwaminifu na kukuwekea kitu ambacho ni the best kuliko ambavyo wewe mwenyewe unavyofikiria, na hata ukiwa haupo, na ndio maana nasisitiza, hata ukiwa haupo, mimi kazi yangu nitaifanya kwenye ubora ule ule. Nasuka nondo hizi, bimu zote zina milimita 16, alafu kwenye zile slabu zake za kulala ndo nitaweka milimita 12. Na huku sehemu ya pili nadhani unaona harakati zinaendelea. Tumeshasuka nyumba yote kwenye hatua ya kuzungusha hiyo bimu ya nyumba nzima, na sasa hivi tupo kwenye hatua ya kusuka hii nani slabu yetu, na yenyewe mfumo wa hapa utakuwa ni ule ule, japokuwa ile slabu ya kule ni kubwa, hii ni ndogo, na ndio maana hii unaona tujaotesha ile nguzo ya tofali kwa sababu hii slabu ya hapa ni ndogo. Hii nyumba imepunguzwa, japokuwa hii na ile yote ni the same. Na tukimaliza kusuka hiyo slabu, tutaanza kusuka nondo zake ambazo nondo zake zile pale unavyoziona. Kwa mwisho wa siku, siku ambayo tutamwaga ile slabu, tutamwaga na pamoja na hii nyumba yote, na baada ya hapo tutaendelea na masuala mengine. Kwa hiyo usiishi ukasema kwamba labda uko ughaibuni, upo wapi huko, ukasema da, sina mtu ambaye anaweza akanipambania jambo langu likaenda vile ambavyo ninavyotaka. Sio kweli. Mr House nipo, ukinihitaji namba zangu ni 0659877756. Mimi nafanya kazi kwa uaminifu mkubwa mno. Tena unapokuwa upo ndo nahakikisha jambo lako linasimama vizuri, kwa sababu I know mwisho wa siku sisi wote ni binadamu na tutazikwa. Kwa hiyo unatakiwa uachie watu maneno mema, sio maneno mabaya kwamba yule hivi yule hivi yule hivi. No, yani tupunguze dhambi, tupunguze kudhulumiana, tuachane na biashara zile za ujanja ujanja, tunyoke, tufanye the best ili Mwenyezi Mungu naye aweze kutu bless. Mimi hata Mr House Decoration. Subscribe kama hauja subscribe.